Jambo na karibu sana mtazamaji wa JUU Media popote pale ulipo katika simulizi fupi, na leo nakwenda kukujuza katika kile ambacho amekifanya mwanadada mmoja kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Behewa Kuu la Mwanza. Ili kufahamu mengi zaidi ambayo ameyafanya mwanadada huyu, ambatana nami mwanzo hadi tamati ya simulizi hii, na mimi ni Rehema Ramadhan. Mwanadada Tereza Amos Hulilo mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Behewa Kuu la Mwanza, amekuwa ni miongoni mwa vijana 10 waliochaguliwa na Wizara ya Kilimo nchini katika kuandika wazo bunifu lenye kuweza kusaidia sekta ya kilimo nchini.
Wazo langu lilikuwa linahusu wave powered irrigation pump. Wave powered irrigation pump hii ni aina ya pump inayotumia mawimbi katika ufanyaji kazi wake. Mawimbi haya yanaweza kuwa ya ziwa, bahari, lakini pia mito mikubwa.
Lakini je, wazo hili bunifu limechagizwa na jambo gani haswa?
Wazo langu nililipata baada ya kuwa baba yangu ni mmoja ya watu wanaopenda sana kilimo, na kwa miaka kadhaa hapo nyuma alinikutanisha na rafiki yake ambaye yuko kwenye sekta ya kilimo kwa miaka 20 sasa, na kwa takriban miaka 10 amekuwa akitafuta njia mbadala itakayomwezesha yeye kufanya shughuli zake za kilimo wakati ambao si msimu wa mvua. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa elimu, lakini na masuala ya kiteknolojia, ameshindwa kulileta hilo wazo katika hali ya uhalisia ili kuweza kumtatua changamoto hiyo. Kwa kuona hivyo, niliona ni kitu kizuri na ninaweza nikaichukua kama changamoto kuweza kumsaidia kulitoa hilo wazo na kulileta katika uhalisia kwa ajili pia ya kusaidia wakulima wengi walio katika ukanda wa Ziwa Victoria.
Mapenzi ya baba mzazi wa Tereza Amos katika kilimo, elimu aliyoipata mwanadada huyu na matumizi bora ya teknolojia vimeonekana kuwa ni chanzo kikubwa cha yeye kuweza kuandika wazo hili. Lakini swali ni kwamba ni kwa namna gani Tereza Amos pamoja na vijana wengine waliweza kuwasilisha wazo lao bunifu katika mamlaka husika, na pengine ni changamoto zipi ambazo Tereza Amos ameweza kukumbana nazo katika kufanikisha ubunifu wa mashine hii? Na haya ni majibu yake.
Shukrani za dhati kwa Ecosystem Support. Tuliapply program mbalimbali hapa nchini ikiwemo Vodacom Digital Accelerator pamoja na Climate Change KIC from Sahara Venture, ambayo imesaidia sana sisi kukutana na watu sahihi, lakini pia pamoja kuongeza ujuzi wa biashara na maarifa zaidi ya namna gani tunaweza kulitoa hili wazo na kulileta katika uhalisia. Changamoto kubwa imekuwa ni energy conversion rate, imekuwa ni ndogo na ufanisi wake umekuwa ni kwa asilimia 40 tu, lakini hivi karibuni tumempata mtaalam ambaye ametuambia kwamba pampu yetu ina uwezo wa kumwagilia ekari 100, lakini pia ina ufanisi wa mawimbi ni zaidi ya asilimia 80. Na kupitia hizi programu hapo nimezitaja hapo awali, imetusaidia kujua kwamba kuwa na idea ni jambo moja, lakini kuwa na support ya ecosystem ni jambo kubwa zaidi. Na kwa sasa tunajipanga kufanya partnership na chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College, ili tupate msaada wa kitaalamu zaidi namna ya kuboresha pump yetu na namna gani inaweza kwenda. Lakini pia tunatamani sana kuwa na partnership na chuo cha St. Augustine University of Tanzania kwa lengo la kuimarisha business model ili kuleta matokeo chanya kwenye mnyororo mzima wa kuleta thamani katika kilimo. Changamoto ya pili imekuwa ni swala la kuaminika. Imekuwa vigumu sana watu kuamini pampu yetu kama italeta matokeo. Wakati tunafanya majaribio tumekutana na changamoto kadhaa, lakini kwa miaka mitatu hapo nyuma ilikuwa ni tatizo, lakini tunashukuru kwa sasa tumeweza kuzisolve na watu wanaweza kuiamini pump na wanaona kuna future katika matumizi ya pump yetu.
Lakini pia Tereza anaendelea kufafanua zaidi juu ya uthubutu wake katika kuwasilisha wazo lake kwenye wizara husika.
Kupitia jitihada zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika kuinua wakulima na kuweka mifumo thabiti yenye lengo la kuinua sekta ya kilimo kama moja ya sekta mama ya uchumi wa nchi yetu, lakini pia kupitia Wizara ya Kilimo nilipata uthubutu na utayari wa kuwasilisha wazo langu kama lengo la kuleta na kuchangia mabadiliko chanya katika sekta ya kilimo, lakini pia kwa wakulima zaidi. Na pia hiyo ilisababisha mimi kuwa mmoja ya watu ambao walikuwa na mawazo bora ambayo yanaweza kusaidia sekta ya kilimo nchini.
Kwa ufupi, matarajio yako ni yapi haswa kufuatia wazo la ubunifu huu?
Kupitia mashine Mashindano haya natarajia kuona Wizara ya Kilimo ikiwekeza nguvu kubwa zaidi kwa kuendelea kuwainua vijana na kusapoti haya mawazo ambayo vijana wamekuja nayo kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mifumo mbalimbali inayoweza kusaidia wakulima na sekta ya kilimo nchini. Lakini pia serikali iweze kutia mkono wake kwa kusapoti wakulima, hasa wakulima vijana, kwa kuwapa mikopo, lakini pia kutafuta masoko ili pia kuwapa chachu ya wao kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kama moja ya sekta bora ambayo inaweza kuleta manufaa makubwa sana katika nchi yetu.
Shukran sana. Na wito wako ni upi haswa kwa Watanzania wote wanaokusikiliza na kukutazama wakati huu?
Wito wangu kwa Watanzania ni kuendelea kujikita katika kilimo kwa kufuata njia thabiti na mifumo bora ambayo ipo lakini inaendelea kuwepo kwa ajili ya kuendelea kusababisha usanifu katika uzalishaji na kuzidi kufanya kilimo kuwa sekta nyeti na yenye manufaa katika uchumi wa mtu mmoja na wa nchi kwa ujumla. Lakini pia nitoe wito kwa vijana wenzangu kujikita katika sekta ya kilimo na kuongeza nguvu kazi zaidi, pia kuleta chachu ya mabadiliko katika sekta hii ya kilimo kwa kuja na mawazo na njia mbadala ambazo zinaweza kusaidia wakulima na kuongeza uzalishaji bora na kuinua uchumi wa nchi yetu. Tanzania ya Samia na kilimo bora inawezekana.
Na mtazamaji, penye nia pana njia, na jitihada pamoja na uthubutu ndio njia kubwa itakayoweza kukufikisha katika mafanikio, mafanikio ambayo yataleta maendeleo yako binafsi na taifa kwa ujumla. Nikushukuru sana we ambaye ulikuwa nami mwanzo hadi tamati ya simulizi hii, lakini kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment juu ya kile tunachokuletea kupitia hapa hapa Juu Media. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Rehema Ramadhan Saidi. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.